Bwana asifiwe. Hiyo, sikia nikwambie, hiyo imefanya mapepo kwenda mbali sana. Yaani kwa njia ingine, sikia nikwambie mpendwa, hakuna pepo hata moja liko hapa karibu. Kwa hivyo tuna uhuru wa kufanya kile tunataka kufanya kwa sababu ya Mungu. Ah, you did not hear that. Did you come here because of God? Ulikuja hapa kwa sababu ya Mungu? Uko na uhuru wa kufanya kwa sababu ya Mungu. Amen. Amen. Wapigieni hao wapendwa makofi mazuri watu. Amen. Najua kuna joto. Si ninajua kuna joto. Lakini mwangalie jirani yako kama hajatoa jasho, mwambie tulikuwa tunatoa jasho. Haleluya. Maana tumecheza hapa mpaka tumetoa jasho. Haleluya. Bwana asifiwe. So naomba niwapatie nafasi ya kuketi. Nitawatangazia tu jina langu. Unapochukua nafasi yako nzuri ya kuketi. Jina langu naitwa Stanley Muriithi, na ukitaka kuongeza ya tatu Wanjohi, na ninampenda Yesu kwa sababu tumaini ya uzima wa milele. Hata ukinyonga hii microphone itasema. Haleluya. Tumaini la uzima wa milele ndani ya moyo wangu, hiyo ndio ujasiri nilio nao. Ndio sababu naweza simama mbele yako na nipige kelele bila kujali mtaniona namna gani. Tukikutana kule mtaani nisalimie. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. So Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuja. Wa Mungu, acha nipishe mtumishi wa Mungu atuka hapo pengine. Amen. God bless you.
Amen. Amen. Asante. Wa. Wapendwa, huu ni upendo wa aina gani? Pastor John. Ai, Siwezi, sijui niseme nini. Ay, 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 ay. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya. Asante. Yaani maneno yameniishia. Mmenipiga blockout nyingine ambayo siwezi kujua nitasema nini. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Pastor John, Mungu akubariki sana. Pamoja na kanisa letu la Jerusalem. Kwa hakika mnatupenda. Sikujua hivyo. Ndio nimejua sasa. Ndio nimejua sasa. Haleluya. Haleluya. Asante. Wacha tu niomba apology kwa wageni wetu ambao mmefika Ng'ombeni. Pole sana. Mmefika hapa lakini hapa ndipo tulipo. Hivi ndivyo tulivyo. Leo mmekuja hapa, najua ya kwamba hapa hapatasalia vile palivyo tena. Naomba tu kwa upendo wa Mungu, mtuvumilie tu hivyo tu. Mtuvumilie, ndio maana tumekutana leo pamoja. Amen. Na siku ingine mtakaporudi hapa, hapatakuwa hivi. Hapatakuwa hivi. Hicho ndio kilikuwa kilio changu kwamba kwa hakika Bwana hapa mahali padilisha. Haleluya. Kwa hivyo naomba tu apology, vumilia tu, vumilia tu hiyo choto. Watumishi wa Mungu nimeheshimu sana. Watumishi wa Mungu, wachungaji ambao wametembea na Pastor John, viongozi wote wa kanisa letu la Jerusalem na kanisa kwa jumla. Ng'ombeni mko wapi? Simama tu watu wa Ng'ombeni, mpo Ng'ombeni. Mnasemaje Ng'ombeni? Vikelekele vikelekele vya wageni. Haleluya. Asante, asante. Mimi nataka tu nichukue nafasi kushukuru kwa sababu ya Mungu ametupa nafasi kuonana kupitia kwa mtumishi wa Mungu Pastor John, urafiki ambao tumekuwa nao pamoja na yeye. Nataka tu niseme kwamba Mungu kwa hakika ni Mungu. Nimefurahi kuona. Nimefurahi kuona. Nimefurahi kuona. Sikutarajia muwe hivi lakini nimefurahi kuona. Nimefurahi kuona. Na nimesema si bure. Kuja vile mmekuja si bure. Mungu wa mbinguni ameona. Kama hatutamuona, Mungu wa mbinguni ameona. Kama hatutamlipa, Mungu wa mbinguni atamlipa. Najua umesacrifice, mmegharamika, Kutoka Ujamaa mpaka hapa si mahali bara. Hata na washirika wangu wanatokanga Ujamaa hapa, naambia mchungaji hapa ni mbali. Lakini nyinyi mmesacrifice kuingia mahali hapa. Mungu wa mbinguni awaone. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Amen. Pastor John, asante. Asante kuitikia mwito. Kwa hivyo najua kwamba mmetembea mmechoka. Naomba tu tachukua tu nafasi kuleta mchungaji rafiki yangu mpendwa. Alipoingia ushirika wetu wa Ujamaa, kitu cha kwanza alikuja na akaniambia dadi. Aliponisalamia akaniambia, dadi, nataka neema hiyo iko juu yako nipokee. Nikamwambia sasa mwanangu, ndio umeomba vile Elisha na Elia walipoomba, pata vile unataka. Mchungaji. Huyu ni mchungaji ambaye kabisa 100% namwamini. Hata nikiwa wapi naweza kumwambia ndio ng'ombeni hubiri injili mwaka mzima bila kuwa na tatizo na yeye. Bwana asifiwe sana. Asante, asante sana. Mungu akubariki sana. Ningependa tu pengine tutaongea tukimalizia, lakini nataka tu nimlete mtumishi wa Mungu Pastor John anakuja tu kunena, kutubariki. Najua siku moja aliponifungulia moyo wake nikalia machozi. Nikamwambia kweli Mungu amekutoa mbali. Asante sana. God bless. Karibu sana. Tusimame tu kwa heshima ya Mungu, tumpatie mtumishi wa Mungu nafasi. Hiyo ni heshima tu kwamba karibu Ng'ombeni dadi. Wapendwa wa Ng'ombeni wanakupenda sana. Na walikuwa natamani wakujue.
Asante. Amen.
Asante. Karibu sana kaka.
Asanteni sana.
Amen.
Hata sijui nisemeje. Haleluya. Walibaki wengine ama mnyote? Wamebaki wengi eh? Eh. Jamani. Hii ni wakia. Wakia ndio nini? Kuna robo ya robo. Hilo. Amen. Mungu akuondolee kujua hiyo majina ya wakia. Amen. Tukae tu. Tukae tu. Amen. Mimi nashukuru Mungu sana. Aliyenialika hapa ni chama. Amen. Yeye ndiye anaongoza mapasta wote wa Ujamaa. Na sio rahisi kupata kibali kwa mtu ambaye anaongoza watumishi wa Bwana. Amen. So namheshimu na pia naheshimu huduma yake na naheshimu pia madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mtu ambaye na ako na nia ya kufungua wengi na anaendelea kuwafungua wengi kwa wale watakaomwamini kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. So sitaki kuwachelewesha na kuwaweka sana kwa sababu masaa yameenda. Sasa sitaki kukuchelewesha kwa sababu ulikuwa unataka kuja kujua Ng'ombeni. Hivi ndivyo kulivyo Ng'ombeni. Amen. Na kutabadilika kwa sababu umekuja. Amen. Haleluya. Na hili kanisa litakuwa kubwa. Amen. Na hili kanisa litajaa. Haleluya. So kwa sababu nimepewa nafasi, si ndio? Hata kama mahali umetoka pengine umefanya huduma, lakini pia mahali umepewa nafasi lazima unene jambo. Sitaki kukuweka sana, tutafute katika kitabu cha Ayubu. Ayubu 22, tutaanzia hapo 19. Amen. Wacha nikaweze kushukuru na tuwe pamoja. Baba yangu, ninasema ni asante kwa sababu Bwana, mapenzi yako ni wewe mwenyewe unayafanya. Tangu tulipokuwa katika tumbo la mama zetu na tulipokuwa watoto wadogo, hatukuwahi kama siku moja tutakuja kukutana jinsi tulivyo, lakini haya yote ni mipango yako Baba. Nasi tunakushukuru Baba kwa muunganiko huu, na wote tumeunganika ni kwa ajili ya ukuu wako na kwa jina lako. Ninaomba Baba yangu, kwa sababu umenipatia neno la kwenda kusema na watoto wako, basi kaniongoze mwanzo na hata mwisho.
Nisinene yaliyo yangu Baba yangu, kwa sababu kuna watoto wako wanakuhitaji sana Baba yangu. Yote yakawe yako Baba yangu, na Baba utakaponiongoza vyema mwanzo na hata mwisho, sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Hallelujah.
Yes.
Amen. Yes. So wacha tuende katika maandiko, nitumie dakika kama 15 minutes. Hallelujah. Na hizo 15 minutes kuna kitu Mungu anataka kuongea na wewe. Hallelujah. Basi kama kuna mtu anaweza kunisomea kwa haraka nitafurahi sana. Amen. Yeah, kama kuna mtu anaweza kunisomea kwa haraka, kitabu ni cha Ayubu 22, tutaanzia hapo 19. Na Mungu akubariki kwa yule ambaye tutaenda kushiriki pamoja kwa kunisomea.
Kitabu ni cha Ayubu 22 kuanzia mstari wa 19. Inasema, wenye haki huyaona hayo,
Nasemaje? Mwenye haki huyaona hayo Wakafurahi.
wakafurahi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyaona miujiza ya Mungu, na tena ataona matendo ya Bwana na ataweza kufurahishwa. Hauwezi kumwabudu Mungu bure. Haleluya. Hata vile ambavyo umekuja hapa na wewe ambao ulikuwa unatungojea. Haleluya. Bwana anasema ya kwamba yeye anatazamia yeye ambaye anatembea katika haki ataona miujiza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya wapendwa. Hakuna mwanadamu ambaye anataka kuona mabaya saa zote. Kila wakati anataka kuona mema ya Bwana na yeye awe na ushuhuda. Lakini wewe umekuwa mtu wa kuumizwa. Endelee tuone pale Mungu anasema nini.
Amen.
Yeah.
Nao wasio na hatia
Watu wasio na hatia Huwacheka.
huwacheka. Amen.
Endelea.
Wasema, hakika hao waliotumikia wamekataliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza.
Wanasemaje? Endelea. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, kuna watu hawana hatia na wanachekwa. Kuna watu hawana hatia na wanadharauliwa. Kuna watu hawana hatia na wanarogwa. Kuna watu hawana hatia lakini wanafungwa tu bure. Hata ukiangalia wale wanaokuchukia zaidi, haukuwa na ubaya na wao. Haleluya. Hata ukiangalia sana wengine uliwasaidia. Haleluya. Lakini kwa sababu roho yako nzuri umeinukiwa na maadui. Lakini wacha nikwambie mwanangu, kwa sababu Amen. Haleluya. Hakuna mtu atabakishwa. Hakuna mtu atabakishwa. Iwe ni adui yako atabaki, awe ni mchawi atabaki. Haleluya. Endelea.
Mjue sana Mungu,
Ujue sana Mungu mtu wa ng'ombeni.
ili uwe na amani.
Ujue sana ili upate nini? Ili upate nini? Hata kama kuna watu hawakujui, lakini wewe unamjua Mungu, utapata amani. Wasipende. Haleluya. Katika kumjua kwako Mungu ataleta amani. Iwe ni kwa watoto wako, iwe ni kwa ndoa yako, iwe ni kwa huduma yako, iwe ni kwa kazi yako, Yesu atakuletea amani. Pate amani. Mjue Mungu upate amani. Wacha kujuana na watu ambao hawana haja na wewe, wamekudharau, wamekucheka, wamekusema, wamekusengenya, lakini Biblia inasema wewe mtu wa ng'ombeni, wewe mtu wa Rehema, wewe mtu wa Yerusalemu, ujue sana Mungu utapata amani. Ujue sana Mungu upate amani. Haleluya. Usipomjua Bwana hauwezi kupata amani. Maana Mungu peke yake ndiye anayeleta amani kwa nyumba yako, ndiye analeta amani kwa watoto wako, analeta amani kwa huduma yako, analeta amani kwa kazi yako. Kwa hivyo hata maandiko yenyewe inakwambia waziwazi ya kwamba mwanangu, achana na mambo mengine, achana na kushindana na wanadamu, achana na kushindana na wanaokupiga vita, achana kushindana na wanaokusema, achana na kushindana na wanaokusengenya. Wewe Atakuletea amani. Utafute Yesu, ataleta amani. Utafute Jehova, afanye miujiza, akupe amani. Haleluya. Using'ang'ane na mambo mengi. Hata Yesu aliwaambia msishindane na maadui zenu. Nitafuteni mimi. Kila mtafute Mungu kwa bidii, basi atamuona. Ujue sana Bwana. Ujue sana Mungu. Ujue sana Bwana. Haleluya. Hakikisha umemwambia. Hakikisha umemwambia. Kama unataka kupata amani, ujue sana Mungu. Achana na wanaokupiga vita. Achana wachawi. Achana maadui. Achana wambea. Tafuta Bwana. Tafuta Yesu. Tafuta Mungu. Tafuta Yesu. Tafuta Bwana. Tafuta Mungu. Kwa ndoa yako, kwa maisha yako, kwa huduma yako, kwa ujana wako. Tafuta Bwana. Haleluya. Haleluya. Usisumbuke na mambo mengi. Usijisumbue na mambo mengi. Usisumbuke na mambo ya uganga na wale ya ushirikina. Wakati wowote hauwezi kushindana na mtu ambaye anamtegemea Mungu. Daudi ananikumbusha mahali, ananiambia sijawahi kuona mwenye haki akiwa ameachwa tangu akuwa kijana hadi uzee, hajawahi kuona mwenye haki ameachwa. Haleluya. Wacha tupatafute hapo. Wacha tupatafute hapo kwa Daudi hapo. Na ujue ya kwamba haijalishi ni miaka mingapi ambayo ulikuwa umepigwa vita. Anasema ya kwamba hata wale waliorogwa, waliosimama na Mungu walipata haki zao. Wale waliosemwa waliposimama na Mungu walipata haki zao. Wale waliochukua kaburi waliposimama na Mungu waliwazika wachawi, wao walibaki wakiwa hai. Haleluya. Twende 20, 35, 37. Twende kwa haraka.
Kitabu cha Zaburi 7:25.
Ya. Inasemaje mwanangu?
Inasema, nalikuwa kijana, nami sasa
Yeah. Nilikuwa kijana, nimeona mengi. Yaani wacha usiende mbio sana. Yaani anasema hivi, Daudi saa hiyo ni na anasemaje ya kwamba nilikuwa kijana jamani mimi, lakini nimeona wengi waliotegemea Mungu, lakini sijawahi kuona Mungu akiwa amewaacha. Sijawahi kuona mtu anaabudu hapo Yeriko, anaabudu Mungu wa haki na kweli, alafu kule nyumbani kuna vita, kule alikozaliwa kuna vita, watoto wake kuna vita, huduma yake kuna vita. Haki Mungu atamwacha? Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Hata kama unaishi nyumba ya kupangisha, hawezi kukuacha. Mahali unalala unachekwa, hawezi kukuacha. Unakula kwa shida, hawezi kukuacha. Haleluya. Kwanza Ayubu amekwambiaje? Ujue sana Mungu upate amani. Upate nini? Amani. Kwa sababu ukimjua Mungu sana utakuwa mtu mwenye haki, na mtu mwenye haki haachwi. Hata wakuinulie majaribu. Wanaokaa kikao na kukusema kwa mabaya, wanaokaa kwa matongore, wanaokaa kwa wachawi, nasema leo na declare kwako ya kwamba Bwana hawezi kukuacha, atakupigania maisha yako. Amen. Haleluya. Nani ambaye anawacha mwenye haki? Wewe mwenye haki unawachwa na nani? Hata ukiona unapitia situation, pengine umeombewa, lakini kuna kitu bado hakijakuwa. Kwanza Mungu anakukomaza. Nataka kujionea kwa macho. Huenda hao wengine wananidanganya, lakini tenda muujiza kwangu, tenda kwa nyumba yangu, tenda kwa watoto wangu, tenda kwa ndoa yangu. Mimi ninakutumikia hapa Redeemer, hapa Yerusalemu. Haleluya. Amen. Sijawahi kuona, sijawahi kuona watu wa ng'ombeni, watu wa ujamaa, watu wa Mungu. Biblia inakwambia waziwazi, Daudi alikuwa ni mtu wa Bwana. Hata Yesu alipokuja alisema yeye ni mwana wa Daudi, kwa maana Daudi alifanya kazi kubwa ambayo ilimfurahisha Mungu. Na Mungu anamwambia Daudi ya kwamba sitawahi kuacha, kwa sababu Daudi aliinukiwa sana. Hizo vitu ulivyo navyo mwanangu, ni kwamba unahimizwa mtafute Bwana, maana kuna muujiza unaletwa, kuna muujiza unaletwa. Na ninakwambia mwanangu, ukiona mahali popote pana ugumu wowote, ujue ya kwamba Yesu.
Uko karibu. Unajua mzazi kitambo azae mpaka aseme yule mtoto wangu, wakati kama anajifungua pale kuna uchungu. Tendewa muujiza wako, tendewa baraka yako, sema amen. Amen. Endelea, endelea, endelea hapo mahali. Mwenye haki ya watu. Mama kama umeambiwa utazaa mwanaume atazaa mwanaume. Alipomwagiwa mafuta tu alikutana na vita vingi sana katika ndoa yako, katika kazi yako, katika situation yako. Kuna muujiza. Aliyepigwa vita alibadilika kwa mfalme, aliyepigwa vita alibadilika kwa mkuu, aliyeteswa alibadilika kwa shujaa. Sema amen. Amen. Haleluya. Wacha kuogopa majaribu. Wewe unasema Daudi, Ayubu, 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 lakini akikupitia unaacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Hebu tusomewe neno. Endelea.
Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake.
Nilikuwa kijana na mimi sasa nimefika mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wa tumbo, hata watoto wako, hata watoto wako. Hao watoto wako, hao watoto wako nawaombea, hao wanaorushiwa maroho ya magonjwa, hao wanaorushiwa maroho ya kukosa school fees, hao ndio watakuja kukuheshimisha. Nakwambia hiyo maombi yako kuna kitu kinatengeneza. Unakuwa mtu wa kuomba na wa kuombewa. Saa zingine unajinyima hadi unafunga, lakini unaona ni kama majaribu yanazidi. Nakwambia hivi mwanangu, palipo na majaribu pana kitu kizuri, palipo na majaribu pana kitu kizuri, pana kitu kibaya hakiwezi jaribiwa, lakini kitu kizuri ndicho kinachojaribiwa. Angalia Yesu amejaribiwa na mangapi, lakini kwa msalaba saa hii tunalihubiri jina lake. Sema Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Sijawahi kuona mwenye haki amewachwa. Nimekwambia tafuta Mungu. Ukitafuta Mungu tu utakuwa mwenye haki. Achana na mambo mengi. Achana na vikundi. Kikundi chako kikawe cha mahubiri. Kikundi chako kikawe ni cha sifa. Kipindi chako kikawe ni cha neno. Haleluya. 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 Watu wa Rehema, watu wa Yerusalemu, watu wa Ng'ombeni, shangilia Bwana. Aya. Kijana wa hapa, tulia, usiwe na wasiwasi. Hata usiwe na wasiwasi. Hata kama wanakudharau, watakuja kuiba mchele kwa harusi yako. Wewe tulia tu. Tulia tu nakwambia. Watakuja kuiba nyama. Wataiba nyama nakwambia. Watasema walikosa keki kwa mtu aliyekucheka. Tulia hivyo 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 hivyo. Muujiza unakuja. Ya. Usikubali kuharibiwa. Tembea mwenye haki. Tembea na mwenye haki. Tembea na haki yako. Ay. Watu watakuja kuiba nyama hapo. Watakuja kuiba keki. Watasema mimi nimekosa. Na hao ndio waliunga kikao. Hao walisema hutaolewa. Hao walisema hutafanikiwa. Walisema hutatoboa. Lakini kwa neema ya Bwana kuna mahali wamekupeleka. Kwa neema ya Bwana. Kwa neema ya Jehova. Sema tesa. Amen. Hao watoto wako hao wanaoonekana kwamba hata wakienda shule hata uniform zao zimechakaa, hao ndio marais wa kesho, hao ndio wabunge wa kesho, hao ndio magavana wa kesho, hao ndio MCA wa kesho. Watakujengea, watakuheshimisha, watakujengea maduka, watakufanyia kila kitu. Maana Biblia inasema sijawahi kuona mwenye haki wala uzao wake. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Niko na watu hapa kanisani. Niko na malaika wa Bwana hapa. Wanasikiliza neno, wanabarikiwa.
Wanafanikiwa. Endelea mwanangu.
Lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Aha. Wala uzao wake akiomba chakula. Endelea.
Mchana kutwa ufadhili, ufadhili, amen, ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa.
Mchana kutwa. Ah. Eh. Endelea. Aha. Eh. Sikiliza mwanangu. Sikiliza. Sikiliza mwanangu. Sikiliza sana. Anasema kama ulikuwa unakuwa ombaomba na kwa sababu unamtafuta Mungu, hata wale walikuwa ukiwaomba wanakusema omba tena, hata kama ni chakula, utawahi omba tena, utatazamia misaada yao, utawahi saidia tena. Haleluya, haleluya. Endelea, tunamalizia.
Amen. Jiepue na uovu, utende mema.
Hebu sikiliza,
Amen.
rudia tena.
Jiepue na uovu.
Kwanza epukana na uovu. Umesikia mtu wa Mungu? Ndio ili uweze kukua mwenye haki na ukabarikiwa. Epukana na nini? Uovu. Uweze kufanya nini? Utende mema. Alafu
Jiepue na uovu.
Yeah.
Utende mema.
Alafu Alafu kwa kuwa Bwana hupenda haki, Oh.
Na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watumwa wake, wao walinda milele, bali mzao wasio haki ataharibiwa.
Oh. Eh. Eh. Unasikia? Haleluya. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu, hata kama kuna watu wanakuendea kwa waganga, wanajua wazee wa waganga sana, wanajua wamama waganga sana, wanajua kila sehemu kuliko na mganga mkale, lakini Biblia inakwambia nini? Utalindwa na wanaotembea kwa waganga. Utalindwa, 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 hakuna uchawi. Amen. Haleluya. Unaambiwa ya kwamba utabarikiwa na utakaa na Bwana milele. Hakuna mtu hapa atakufa ovyo ovyo. Hakuna, hakuna, hakuna mauti hapo. Tena nasema ya kwamba badala ya kukulinda, si ndio? Alafu kuna hao watu wakati wanakulinda Bwana, kuna hao watu sasa wakati anakulinda Mungu nao wanakuinukia. Anasema hakuna atakayeachwa. Hakuna atakayeachwa. Afadhali wangewaacha wana wa Israeli wakaenda zao, lakini kwa sababu ya viburi vyao na majeshi yao na kujiamini kwao, hata nawafata. Kumbe mipango ya Bwana ilikuwa imewekwa katika hiyo bahari ya kwamba wanangu watapita, lakini wana wa Israeli, wale watu wa Misri hawatawahi toboa hapa. Angalia Bwana alivyowapigia Misri mahesabu kwa wana wa Israeli, kwa sababu ya kwamba wana wa Israeli walikuwa ni taifa teule, walikuwa wameambiwa ya kwamba nitawatoa katika shida ile waliabudu, lakini watu wanakutu Mungu anataka kutoa kwa shida, wengine wanataka kuregesha kwa shida. Nakwambia adui yako hatawachwa, hatawachwa hapo, hatawachwa hapo, hatawachwa, alishwa, atamalizwa, atamalizwa. Anayeamini kila mabaya wako akaimalizwe. Amen. Haleluya. Amen. Maliza hapo.
Amen.
Yeah.
Wenye haki watairithi nchi.
Wenye haki watairithi.
Amen.
Endelea.
Nao watakaokaa humo milele.
Ah.
Kinywa chake mwenye haki hunena hekima.
Eh. Haleluya.
Amen.
Kinywa chake mwenye haki. Mama, hautakuwa na maneno mabaya. Kila kitu utasema ni Mungu ndo anaweza. Kila ukiona mabadiliko kwa nyumba yako unasema Yesu ndo ameona hii. Mtoto wangu amemaliza shughuli, ni yeye ndo anaweza. Mimi nimepona, ni yeye. Yaani utajibu mtu mabaya. Hata kama unajua hawa ndio waliniroga, hawa ndio walihusika, hawa ndio walihusika kwa kunikaa kikao na kuniongelea mabaya, lakini wanakuja kwako kwa sababu Bwana amekuinua, amekujengea kisima, unawapatia maji bure. Usiwalipishe wakija. Wakija kama unawajua usiwalipishe. Bwana akikubariki, wewe chimba bori pale, chimba kisima pale, alafu wakija kwako waambie kuna siku ya maji ya bure, utakuja kuonyeshwa maji ya bure. Waliokucheka, waliokutukana, waliokudharau, aliye na imani aseme iwe hivyo. Sema iwe hivyo. Sema iwe hivyo. Sema amen.
Natamani niendelee, lakini muda hauniruhusu. Amen. Muda ufanye nini? Hauniruhusu. Lakini nakuombea tu. Inua mikono yako. O Mungu wangu, tazama watu wako wanakupenda kweli kweli, wanakupenda sana. Unawajua mawazo yao, unawajua matamanio yao, hata kile ulichonena Baba wamekishangilia Bwana, maana ni kinywa kizuri kenye kuwabariki. Nami Baba yangu nikiwa nimesimama hapa mbele, nikiwa ninawaombea, na najua Baba yangu umenipigania na mengi, umeniokoa na mengi, hata wao leo kawaokoe zaidi yangu, wapiganie zaidi yangu, wabariki zaidi na zaidi katika maisha yao. Hiyo mikono Baba vile ilivyokuinulia isirudi chini, kama hajapokea muujiza, kama hajapokea baraka zake, kama hajapokea amani yake, kwa sababu anakupenda. Ninamwombea Baba asipungukiwe, bali azidishiwe kila ombalo, kila tamanilo. Naomba Bwana, unajua mawazo yake, unajua maombi yake, unayajua Baba, nami namwombea, namwombea Mungu, namwombea Baba, ukayatende, umupe afya, umupe uzima, usifurahia kwa sababu Bwana umemtendea yaliyo makuu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumeomba na hata kuamini. Naomba tukae. Amen. Amen. So, Baba, wanapenda ku make time sana. Na vile Bwana ameniongoza. Neno la Bwana. Hapo kaona Mungu kama amekuacha. Mungu hawezi kukuacha mwanangu. Anakupenda sana. Anakupenda sana. Mimi ukiniona hivi unavyoniona mwanangu, Mungu amenitoa mbali na nilijua Mungu ananipenda. Haleluya. Maana nilikuwa nife, nisingekuwa hai. Lakini kwa sababu Mungu alitaka niishi ili niyasimulie matendo ya Bwana. Amen. Ndio maana.